Kaina, hebu nataka nipate maoni yako kwenye hili. Chino na Marioo amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya nao kazi nyingi sana. Nikisema hili itakuwa sikosei pia nadhani. Juzi kati hapa wametofautiana. Umeona, nikasema hebu nikutane naye nitakuuliza. Kwa sababu ni watu ambao umefanya nao kazi. Ni watu wa namna gani hasa? Tukianza na Chino kwanza.
Na mimi Chino namjua muda mrefu kwa sababu wote tumetokea Tabata. Tunajuana muda mrefu, Chino kina Pape, kina nani, kina Bwai, wote tunajuana muda mrefu, yani tunajuana yani.
Yeah.
Ni mtu mzuri, mimi kwangu ni mtu mzuri kwa sababu sijawahi kuwa na tofauti naye, sijawahi kugombana naye, sijawahi kufanya nini. Nakutana mwenyewe anapenda kuniita bodyguard. Kipindi kile ndo nafanya mazoezi, nilikuwa na mwili mkubwa yes, wakiniona niambia, ah, bodyguard, bodyguard wangu, utakuwa bodyguard wangu, unajua hizi. Hivyo yani waga nikikutana naye tu tunataniana sana.
No.
Yeah.
No, kwa kila alichokiandika Marioo, Chino unavyomfahamu wewe, ni mtu ambaye anaweza akamwekea sumu kwa mtu ambaye alishia kufanya naye kazi kwa muda mrefu kama vile ambavyo wao wamefanya na Marioo, na kila alichokuwa anakizungumza Marioo, kwa kuwa unavyomfahamu Chino, ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu kama kile.
Mimi sijui sababu mimi sio prosecutor, sijafanya uchunguzi wa kina na namfahamu ndio, lakini siwezi jua kwa sababu wao sijui, mimi najua wao nikishakutana nao wote wanafanya kazi pamoja toka kipindi hicho kabla Chino hajaanza kuimba, lakini sijui maisha yao zaidi kwa ndani wanaishi kwenye engo gani.
Unamfahamu lakini.
Kwa hiyo siwezi kukaa upande wa Marioo kusema Chino ndio kamwekea sumu nani, sijui, na wala siwezi kukaa upande wa Chino kusema kaweka au hajaweka, pia sifanyaje, sijui.
Nimekuuliza hichi kwa sababu ni kila ambacho kinatokea sasa hivi kati yako wewe na Akram, kushindanishwa hii ndo vinaendelea mpaka vinafika stage kama hii hapo. You understand? Unadhani ni kipi hasa ama ni nini hasa ukiangalia tu wewe kwa jicho lako kama la sanaa, nini hapa tatizo liko wapi kati ya washikaji zetu wawili?
Ndio maana nasema mimi sijui tatizo lao limeanzia wapi. Yaani ugomvi, source ya ugomvi hatuijui kwa sababu wote hakuna mtu ambaye amenyooka kwenye maongezi yake kwamba sisi tatizo letu liko sehemu fulani. Tunasikia tu huku hivi Marioo tukwaye kumsikia ndo tumesikia tu hizi, tumeona posti juzi ile kaposti, ila kwa hiyo tena hatujui. Kwa hiyo hata huku tunavyosema huku kwa mimi na Akram labda hadi kufikia huku ndo tunasema hayo hayo kwamba tunaweza tukawa mbele ya kamera au mbele za watu tuko poa, ila nyuma tunanafikiana.
Yeah, sure.
Ndio hichi ambacho nakisema. Kwa mfano mzuri naweza kusema let's say mimi hapa katikati niliumwa.
Yeah, sure, uliposti.
Niliumwa hapa na Akram siku ya kwanza kabisa mtu wa kwanza kupata taarifa mimi naumwa ni yeye, sababu alinipigia. Lakini baada ya hapo hakuwahi kunitafuta tena, hakuwahi kujali wala nini, akawa anaona posti na nini na nini. Lakini akawa nini ambaye mtu ajali, yani nje ya nini ajali. Na hicho ndo kipo hata kwenye mi baadhi ya vitu vyake nikicomment na nini. Mimi kwenye kazi zake nzuri zote alizofanya hizi za Nigeria, hizi Davido, ile ya nini nyingine alifanya, zote nimecomment, ah, mwanangu umeua, umetisha nini. Mimi sijaje comment kwangu vizuri.
Kabisa.
Yes, hajawahi. Sasa ni kwamba nilikuwa sijajuaga, kwa hiyo sijui kunote hicho kitu.
Umeanza kunote sasa.
Ila nikaja kunote baada ya kusikia ile video ambayo nawazungumza. Ndio nikaona, ah, kumbe huyu ndo maana kwa hata nikifanya kitu kwake labda naweza sione kizuri, kwa sababu yeye ndo anajiona bora.
Oh.
Kwa hiyo ndo hicho ninachokisema.
Okay.
Kuta tao Chino na Marioo kuna mmoja atakuwa bora. Shaona hivyo. Kwa sasa hatujui moyo wa mtu unajua kichaka bro.
Yeah, sure.
Moyo wa mtu kichaka. Ndio maana nasema tu watu tunanafikiana sana yani. Kwa hiyo inawezekana ni ukweli sio ukweli, lakini hatujui, ila watu tuko fake sana.
Watu walikuwa walishambulia ile juzi kwenye usiku wa TMA tuzo wakati anatolewa zile, Chino kushindwa kumention Marioo katika watu ambao wamemsupport. Alitaja baadhi ya washikaji zake, Dad Boy, kina nani wale bwana, shout outs kwenu. Marioo akaacha kumtaja na ikawa ni story kubwa sana. Pengine kwa wewe tu pia ni kwa uelewa wako pia ilikuwa ni sahihi pia kutoka kumtaja jamaa?
Ndio maana nasema inategemea na wao pia wapo kwenye nini. Unajua imekuwa gumzo kwa sababu na hivi Marioo kuja kupost hivi, na ndio maana imerudisha hadi nyuma hiyo kuto kumtaja. Ila ingekuwa ni hivyo fresh afu Marioo akaja kumposti Chino congratulations, wala watu wasingeona issue. Na kuhusu swala la shukrani, shukrani hailazimishwi. Yaani usimlazimishe mtu akushukuru. Yaani anaweza kawa labda wewe umefanya kwa uwezo wako vizuri, kwako asione bora.
Sasa.
Sawa, au kwako ilikuwa ni daraja tu mtu apite. Kwa hiyo tusitegemee sana shukrani. Just tuna dunia hii tufanye tu vitu hivyo. Kwa hiyo yeye kumshukuru, kuto kumshukuru inaweza kawa sio sawa kibinadamu hiyo, kwa sababu tulimjua au watu walimjua Chino sana kupitia kwa Marioo.
Ila sisi tusiwe wa mwisho sana kwenye kuongea. Yeah, kwa sababu hivi vitu vyote tunasikiza upande mmoja mmoja mmoja. Ndio yale yale tulisikiza kwa Brother Harmonize na kwa Simba, ila kwa Simba tukusikiaga chochote, vitu vikaisha.
Vikaishaga.
Vikaishaga tu hewani. Ila Diamond angeongea vingeendelea vinginevyo. Kwa hata hii Marioo ndio maana akasema nimekaa sana kimya, leo nimeamua niongee. Kwa angenyamaza pia bado ingebaki tu sitofahamu tu nyingi, ila watu wangeendelea kuishi.
Oh. Unadhani kwa kila ambacho unajua wakati mwingine sasa hivi Chino ndo yupo anakuja, unajua zile kuna sehemu ambayo amefika kuwepo mwanzo, you understand? Ndio maana watu wanamchukulia sometimes kuna ile amonea huruma na nini, mafanikio yake pia tunakuwa wakiyatolea macho sana na nini. Mafanikio ya Chino kwako wewe yana maana gani hasa kama kijana ambaye tunapambana kufika sehemu somewhere?
Kwangu naweza nikasema inani inspire kwa sababu tunatamani tuje kuwa na nyumba nzuri, labda tuwe na magari, tuwe na nini hivyo. Kwa hiyo anani inspire kwa sababu kama kijana na kwa umri wake mtu kupata mafanikio lazima, ndio maana hata mwenyewe nyimbo yake ameimba blessing. Blessing, unajua hivyo. Kwa hiyo ni baraka. Sometimes hivi vitu ni baraka, yani usitake tu sijui mimi nafanya sana kazi sijui, no. Sometimes kama una baraka hujabarikiwa huwezi kubarikiwa.
Sure.
Yeah.
Ni sahihi watu wanaomsema bwana Chino bwana atakuwa kaweka nyoka sijui na nini, maneno ya Waswahili yale, yani unajua yakosekani eh. Unadhani kwa nini Chino watu wanajaribu kuweka hizo negativity mind hizo na nini kwamba bwana haiwezekani, mbona kama mziki wengine wanaimba sana? Ni sahihi hayo maneno ama kwa nini watu wanazungumza hizo vitu kama hivi?
Ndo hayo tunaozungumzia. Hatujui kwenye mioyo ya mtu, moyo wa mtu, kwenye nyumba, nyumba zinaficha vitu vingi, hatujui. Lakini kama unaona ni rahisi kuwa na nyoka, naye kuwa naye nyoka wako ili upate hela. Ila maisha tunaona mtu anapambana na juhudi tunaziona, anafanyaje. Labda wewe unaweza kuona kwenye huo muziki hakuna faida, lakini hujui. Wewe unajua sisi wote tunaongea muziki, watu wewe unajua analipa Chino shilingi ngapi? Sasa kwa utashangaa nini kumwona mtu na mafanikio?
Ali alisema watu wanasema
Alafu pia kwa wasanii kuna management.
yeah, sure.
Management inampa msanii class, na kazi ya kwanza ya management lazima impe msanii thamani, na thamani ndio inaongeza value ya msanii, ambayo let's say wewe umejionyesha kwamba mimi na rate fulani nipo, mtu hawezi kuja kuletea budget ya 200,000.
Ah, kabisa. Yeah, sure.
Ushaona? Lazima atakuletea budget inafanyaje?
Yeah, iliyosimama.
Inaeleweka. Na ndio hicho ambacho pia alikiongea nani mwenzangu hapa Aklamu, akasema kuhusu mambo ya budget, sijui msanii hawezi kuletea budget ya milioni 3 sijui kwa sababu unafanya video local sijui na nini na nini. Yes, inawezekana kuwa hivyo kutokana na nini? Unapojiweka thamani ukajipa thamani na watu watakuthamini. Mtu anaweza kuona unafanya kitu bora sijui hajakwambia bro na 10,000 naomba ufanye video yangu. Unaweza tu kumwambia bro uko serious kweli, kitu ninachokifanya kifanya kwa 10,000 ingekuwa wewe ungeweza. Sometimes tunasaidiana kwenye vijana sisi hivi challenge, mtu anakuja au wangu sina hela, unaona kweli jamani nimsaidie.
Yeah, sure.
Anakupoza tu ndio hivyo vile vocha vya 50,000 shilingi ngapi. Sasa huwezi tena ndio elimu kufanya 50,000 tena ndio sasa jamani.
Kila siku uongo inakuwa
Sawa hiyo hela ni nyingi, lakini kwa kitu tunachokifanya inaweza kawa haitoshi, na watu wengine hata kwa niwashirikishe labda kwenye hiyo nyimbo yako na wapa nini?
kweli. Kwa hapa sasa tulipofikia sasa hivi, we Marioo pia ni mshikaji wako. Kutokea pata ya matatizo hivyo sema na kafanyaje, kalazwa na nini, anaumwa, ujibu kuongea naye?
No, sijawahi kuongea naye.
Kawaida ndo tunazungumza haya.
Sijawahi kuongea naye. Na no, mimi Marioo ni mshikaji wangu, ila siwezi kusema ni mshikaji wangu ambaye tunaongea sana. Sisi ni washikaji kwa sana kwenye biashara. Yaani hatupo sana kwenye maisha binafsi. Japokuwa mimi nilipata tatizo hapa katikati, au mimi nilikuwa sijui. Kwa mfano mimi yeye alivyoumwa sijui, mimi nilikuwa sijui hizo taarifa, hajawahi kunipa. Ila mimi nilipoumwa nilimshirikisha.
Ulimwambia?
Yes, wa bro mimi naumwa. Akaambia nini mwanangu, mama sikuoni hivi. Tena yeye ndo alinipigia, kaambia mbona sikuoni? Nikamwambia da naumwa. Nini shida? Nikamuelezea pale. Na kweli akanitumia diela mimi, wa chukua hiyo mwanangu, angalia angalia hapo nyumbani nyumbani, kwa sababu upo nyumbani itakusaidia. Hivyo kwa ni mwanangu kweli, yaani ni mwanangu sana. Ila sasa mimi siwezi kuonyesha kwamba mimi ni mwanangu sasa, sababu ushikaji wetu haupo hivyo. Kwa mfano mimi watu wanajua kwamba watu nyinyi mnatuona mimi na Marioo mnajua kwamba nyinyi ni washikaji. Yeye kashaye kuthibitisha kwamba mimi ni mshikaji wake.
Siku alipandisha paka kwenye stage siku ya uzinduzi wa albamu yake ile Man City pale.
Ile mimi nilipanda. Mimi nilipanda. Nilienda kutunza pale. Mimi nilipanda. Hakusema Kawino njoo. Mimi nilipanda.
Mimi nakumbuka katika watu ambao walitengenezwa mpaka bana pale kwenye bango bana watakao kuwepo invitees wale. Kawino ulikuwepo.
Sawa. Na ndio maana nasema ni mshikaji wangu.
Yeah, sure.
Yeye ni mshikaji wangu.
Kaumwa sasa.
Mimi sijajua, Hii anaoposti nikasema ni nyuma ishai kutokea, sio kwamba sasa hivi. Kwa mimi nikampigia sasa hivi nimwambia kaka dai hiyo simu vipi imekuchukuaje hapa? Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Ushaona? Ila nimejua kwamba alipitia hiyo changamoto na nini. Sasa itakapotokea nitazungumza naye au nitaonana naye, nitapokutana naye nitaweza kumuuliza. Ila sasa hivi siwezi kumpigia simu, sijui ipo kwenye situation gani hadi mtu aanza kuposti hivi vitu na mimi nikaanza, "Hey bro, vipi? Umeona umeposti sumu mwanangu, ile sumu vipi alikuwekea kwenye uji au kwenye chai?" Siwezi. Ila ni mwanangu kweli na tunasaidiana kwenye vitu vingi.
Na kwenye hili limekuuma kusema.
Of course yes, kama alipitia hicho kitu kikweli sio kitu kizuri. Nadhani hata kuna kipindi alikuwa anafanya show ya house alipata changamoto pia, aliumwaga kama nakumbuka ile. Na sisi tulikuwepo tukapata tu taarifa wa jamaa anaumwa nini, ila atakuja hivyo, na tukaonana naye pale tukamuuliza vipi, akasema fresh fresh hivyo. Kwa hiyo ni kwamba mawasiliano yetu sisi yapo tu vizuri, ila tu ni kwamba mimi sina ile kwamba leo nimeongea na Marioo wanangu naweke status nimeongea na Marioo. Sasa huko hapana, sababu sisi tunaongea biashara zetu zingine, niwaonyeshe kwamba nyinyi, alafu kisha niwatambie za wanangu, niwatishe kwamba mimi Marioo mwanangu. Huo utoto.
Lakini sasa kwenye hili kwa sababu wale wote familia yako bana, una lipi la kuambia? Unajua wakati mwingine pia wote wanakupa riski, si ndio? Tunaambia nini?
Mimi nachoambia tu kama vinaweza kuzungumzwa hivi vitu na vikawekwa sawa, vikae sawa tu viishe. Nimeona kwa Chino kamweka DP kwenye Instagram yake pale. Marioo nadhani naona sasa hivi hapa nimeangalia kwenye page sio nasema kama block Chino na nini.
Oh.
Nimeona hapa kwenye page, baadhi ya page kama block Chino na nini. Sasa sijui, ila maybe kwa sababu ndio hiyo unavyosema hatujui watu nyuma kuna maisha gani. Unajua ushikaji sijui nini vitu vyote vinaisha. Yaani bondi kubwa kabisa kwenye binadamu ni bondi ya mtu na mtoto.
Yeah.
Mtu na mtoto. Hii bondi ndio bondi kubwa sana. Ila washikaji, ndugu, sijui nani, vote vinaweza kuisha.
Penzi.
Yaani wewe, mimi, wewe ni mtoto wangu. Tugombane, kataa, kubali, mimi baba yako.
Yeah, sure.
Unaelewa? Ila huwezi kunivua yani. Au useme labda ndo ndugu yako mmezaliwa tumbo moja, au kama yule ndo mama yako. Kwamba fanya vyovyote ila mama yako. Fanya vyovyote ila baba yako. Ila kwa mfano sijui tumezaliwa wote baba mmoja, sijui mama mmoja, sawa, ila naweza nikaukataa.
Muda wote.
Hiyo watu wanakataana kibao, ndugu watu hawazungumzi. Kwa hiyo kwamba bondi kubwa zipo kwa baba na mtoto au mama na mtoto, wao ni fanya vyovyote juu chini ndo baba yako, juu chini ndo mama yako. Kwa hiyo hata wao maybe labda kuna vitu vikubwa zaidi vinaweza pia visiwaeke karibu. Tumeona watu kibao wapo karibu. Kwa hiyo sio wa kwanza, sio wa mwisho. Kama yataweza kuisha watayamaliza. Hayawezekani, si tusubiri tu tubaki tu kwa tuone kama vitaweza kuviza. Sisi hii nadhani Marioo ni mtu mzuri pia kwenye kusawazisha watu. Tuliona alimkutanisha Mr. Navi na Chenjeu akawakutanisha.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo pia anaweza akatumia ustaarabu huo huo aliofanya kwa kumaliza, akamuita chini, wakaa chini wakaongea wao pia wawili, yaishe, wakayamaliza.
Yaishe. Kabisa.
Yeah.
La mwisho nataka nifahamu faida ya kutumia mapenzi kutengeneza content hasa kwa watu ambao mna love kama nyinyi ambavyo wewe na Samira mnachokifanya, pia wakati mwingine mara moja mnatengeneza watu wanapenda hiyo kitu. Ina faida gani hasa kwenye mitandao kama vile? Kwa sababu kuna wengine ambao wanaona kama like sio sawa, lakini kuna sisi ambao pia tukiona vile vitu tunaona ah, wow, nice.
Mimi kwangu iko sawa kwa sababu hainizuii kitu chochote, kwa sababu ndo familia yangu, ndo mwanamke wangu, ndo mke wangu. Kwa sasa na sometimes tunafanya vitu just tunafanya kwa ajili yetu. Yaani kwenye maisha usifanye sana vitu kwa ajili ya watu.
Yeah.
Yaani fanya kwa ajili yako kwanza. Kama kwako hicho kitu kina faida fanya. Yaani hata kama watu wasema nini, kama kwako kina faida fanya.
Sasa kwa kweli ina faida.
Kwa hiyo kwangu yana faida, na mfano mzuri ndo kama hivyo tunafanyaga kazi, tunafanya kama juzi tumefanya kazi ya Alikiba zile kama mbili. Na maana ningekuwa na nimekuwa na mama mtu tumecooperate tumefanya kazi vizuri. Ila ningekuwa mtu ningeanza kwa kudaka daka. Sasa leo nimefanya na demu huyu, kesho nimefanya na demu huyu. Sasa huko tunaweza kuwa tunafanya content ile ikaleta picha mbaya.
Yeah, sure.
Au jamaa kila siku anabadilisha mademu kufanya fanya nao hivi. Kwa hivyo. Kwa kufanya kazi kama couples ni nzuri kwa sababu inaweza kuleta kazi pia.
Okay.
Matangazo nini hivyo. Kwa sababu mimi naona mimi nafanya deals nyingi kwa matangazo na nini, pia naweza nikapata tangazo ambalo natakiwa nishoot kama labda mimi mama na mtoto. Yes, kwa hiyo yana faida pia.
La mwisho kwa kwamba tumezungumza mengi, pia unaambia nini Kawina sasa hivi? Ndio hivyo mwaka unaelekea kuisha, lakini bado trend ni zako pia. Tunaambia nini hasa?
Mimi naambia tu tuendelee kusapotiana na vitu bado ni vingi tutahitajika kufanya kama vijana. Tuombeane heri, tusichukiane, tusiekeane beef kwenye vitu ambavyo havina sababu za msingi.
Ndio hivi mitandao ni watu wanatuchukia, tuje kuwaona, tuje kukutana, ila mtu wanakuchukia sio kitu kizuri, kwa sababu mimi unanichukia hata sikujui. Kwa hiyo just tu ni matumizi mabaya ya chuki. Kwa hiyo zitumie chuki zako kwa faida. Pia nashukuru sana wanaonisupport, waendelee kutusupport, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu atubariki kwenye hilo.
Brother, shukrani sana kwa wakati wako.
Ama na shukrani.
Asante sana.